Aisee, safi kwema.
Kwema. So tumeshuhudia mnyama Simba akiwa kule ugenini akifungwa goli 2-0. Matokeo, mechi inafanyika pale visiwani Zanzibar, mechi ya fainali ya pili. Kwa upande wako wewe Dosa, unaiona wapi Simba ikitwaa kombe kwa mara ya kwanza barani Afrika kwa kombe la shirikisho kulileta Tanzania wao wakiwa wa kwanza?
Mechi ngumu. Mechi ngumu.
Ugumu wa mechi unasababishwa na nini?
RS Berkane na mguu mmoja mbele kwenye kombe. Inahitajika miujiza ya hali ya juu ili Simba kuchukua ile kombe.
Lakini wapo nyumbani Simba.
Of course, chochote kinaweza kikatokea, lakini lazima tumpe favorite mtu ambaye ameongoza mechi, mtu ambaye ana advantage ya goli mbili. Kwa hiyo kwangu mimi siwakatishi tamaa Simba, ila bado naendelea kuamini mchezo utakuwa ni mgumu na bado RS Berkane ana nafasi ya kuchukua kombe.
Simba wanaamini wakiwa nyumbani wanakuwa bora sana, hususani wakiwa Benjamin Mkapa, lakini safari hii kibao kimegeuka. Walitamani sana kucheza Benjamin Mkapa, lakini imeshindikana.
Mechi huwa inachezwa uwanja wote. Tunafahamu kwamba Simba ana upendeleo zaidi wa kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini na nyinyi pia mkumbuke kwamba Simba ameshawahi kupoteza kwenye dimba la Benjamin Mkapa, tena kwenye mechi muhimu, kwenye mechi ngumu. Kwa hiyo kwangu mimi sio kesi, sioni sababu yoyote Simba wakilalamika mechi kuchezwa Zanzibar. Mimi naamini Simba ni timu kubwa, mimi naamini Simba ina mipango yake, bado naamini Zanzibar ni sehemu sahihi ya Simba kwenda kufanya jambo ambalo analihitaji.
Dosa, tumeshuhudia Young Africans baada ya kauli hawachezi hawachezi, hatimaye wameingia fainali ya kombe la CRDB fainali, huku akimsubiri mnyama watakutana naye huko.
Tunawaombea. Tunawaombea, tunawaombea. Na tunawaomba Singida wampe favorite Simba ili akutane na sisi. Tunatamani na tunahitaji sana hiyo mechi kwa sababu huku kwenye Premier kumetokea magumashi mengi sana. Tuwezi kuzungumza, lakini jambo ambalo naloliomba na jambo ambalo naloomba wana Singida wafanye kila uwezekano wampe Simba pasi ya kuingia fainali. Tunataka kumaliza utepe, tunataka kumaliza maneno yote ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye mitaa ya Dar es Salaam. Mimi naamini Yanga na Simba ni timu kubwa, lakini bado naamini Yanga na nafasi kubwa ya kumfunga Simba kuliko timu nyingine yoyote.
Lakini kwenye ligi kuu washasema hawachezi wananchi, hauoni kama wanaenda kukatwa gepu kubwa la pointi?
Ni mambo ya kikanuni. Ni mambo ya kikanuni. Tusubiri, mechi imepangwa tarehe 15. Itakalotokea kwamba hawajacheza tutaona shirikisho la soka TFF nikimaanisha na bodi ya ligi, tutaona watachukua jukumu gani. Lakini sasa tuwezi tukasema watakatwa alama 15 watashushwa daraja ikiwa bado Yanga hajaamua kuna kupeleka hiyo mechi. Itakapofika tarehe 15 ikitokea kwamba Yanga hajapeleka mechi, tutajua TFF itafanya nini na bodi ya ligi itafanya nini. Lakini kwa sasa tuendelee kuomba Mungu atupe uzima tufike tarehe 15.
Tunamzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala. Tunapokuja kwenye mashindano ya kimataifa, huyu mchezaji kwenye ligi ya ndani anaonekana wa moto, lakini kwenye mashindano haya ya kimataifa, ukichukua mechi na Stellenbosch pamoja na mechi na Berkane, hajaonesha kile ambacho wana Simba walikuwa wanakideserve. Tuzungumze mechi za kimataifa, labda zinampalia.
Inawezekana kwenye tafiti yako tu ndo ndogo, lakini ninachoamini mimi, moja ya mchezaji ambaye amefanya kazi kubwa sana, kwenye haya mashindano ya CAF Confederation na ligi kuu nikimaanisha NBC, basi ni Elie Mpanzu. Naamini ni mchezaji mzuri, lakini bado naamini ana mchango mkubwa na Simba Sport Club. Kuna scenario nyingi zinazungumzwa, lakini kwa sasa tuheshimu anachokifanya na naamini uwepo wa Elie Mpanzu ni mafanikio kwa Simba Sport Club.
Kuna taarifa inazunguka mitandao ya kijamii ikizungumzia kwamba CAF wameshindwa kutoa maamuzi ambayo yaliyo sahihi, kwa sababu ratiba ya kwanza ilikuwa mchezo utachezwa katika uwanja wa Benjamin, lakini CAF baadaye wakageuka wakapeleka huko Zanzibar. Huenda CAF nao hawana maamuzi yaliyo sahihi kwa soka letu la Afrika.
Taarifa ni moja tu iliyotoka kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF, mechi itachezwa Zanzibar, na baada hapo hawajakanusha na bado wameendelea kusisitiza mechi itachezwa Zanzibar, na wana Simba wenyewe wameshatoa taarifa mechi itakuwa ni Zanzibar. Kwa hiyo ni kuambia tu wana Simba wa focus katika mji wa Zanzibar, wa focus kwenye mchezo wa Zanzibar, na naamini kama wamejipanga vizuri lolote linaweza likatokea, lakini mchezo utakuwa ni mgumu.
Huoni kama Simba wanafanyiwa kama figisu fulani? Kwa sababu ukiangalia uwanja wa Benjamin Mkapa uko fiti kweli kweli, eneo la kuchezea liko vizuri, majukwaa yako vizuri. Huoni kama kuna fitna ambayo imefanyika hapa kutokana na ukubwa wa Berkane?
Kupitia shirikisho la soka Tanzania TFF ndio yenye mamlaka ya uwanja wa taifa, lakini bado hawajatoa taarifa yoyote. Na kama hawajatoa taarifa, ina maana wanakubaliana na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwamba uwanja Benjamin Mkapa una matatizo, una uwalakini, lakini sio jambo la kushangaza sana. Kwa sababu hata Simba wakati anakwenda kucheza kule South Africa, uwanja uliopangwa wa awali ulihamishwa kwenda kupelekwa uwanja mwingine. Kama itakuwa mnaona kuna figisu, basi inawezekana Simba ndio wanafanyia figisu wenzao kuliko yeye anavyofanyia figisu. Mimi naamini Shirikisho la soka limetenda haki na mimi naamini Simba wenyewe wanajua haki imetendeka namna gani. Tusiwatie pressure, tusiwatoe kwenye mchezo, tuendelee kuamini Simba na nafasi ya kucheza, Simba na nafasi ya kupambana.
Unamwona akirudisha goli mbili na zaidi
Linawezekana, inawezekana. Inawezekana. Football tumeshuhudia timu nyingi sana zikifanya hizo comeback. Nimesha kushuhudia Liverpool vs Barcelona, nimesha kushuhudia Barcelona vs PSG na wote wakafanya comeback. Na hata Simba mwenyewe ameshafanya comeback hizi za kikubwa. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kuombea Mungu Simba, mimi ninachoamini ni kuwatakia kila laheri Simba. Lolote linaweza kutokea siku ya tarehe 25. Ndugu zangu, tutakuwa na mambo mengi ya kusema, lakini kubwa zaidi tunawatakia Simba mchezo mwema. Asanteni.
hivi, ndio kwa mfano ameleta kombe sasa limebaki Tanzania. Dosa, utaweka wapi sura yako kama shabiki wa Young Africans?
Sina la kujibu hilo swali.
Awe sasa cha kujibu unacho, usema tu una
Mimi nafikiri mafanikio ya Simba ni kwa wana Simba wenyewe. Lakini mafanikio ya Simba bado yatasimama kwa Watanzania wenye uzalendo na nchi. Kwa hiyo kama ikitokea Simba amebeba kombe moja, kama nilivyosema ni mafanikio yao, lakini kwa wananchi wenye uzalendo kama kina Dosa, basi itakuwa ni faraja na shangwe na nderemo. Kwa hiyo tutashangilia, tutaamini kwamba tumevunja historia ya miaka 61 ya uhuru, lakini vile pia itakuwa ni shindi, itakuwa ni pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu wamepita marais wengi, lakini hakuna hata mmoja ambaye amepata chachu ya nchi kupata kombe. Kwa hiyo sina la kusema sana isipokuwa nawatakia kila laheri wana Simba katika mchezo wao wa fainali.
kikosi cha Simba jinsi kilivyo, walijipanga tayari kucheza Benjamin Mkapa, uwanja ambao wameuzoea mara nyingi kucheza, na wakicheza Benjamin Mkapa wanapata matokeo mazuri, lakini wamepelekwa sasa kule Zanzibar, na semaji akashasema kwamba focus yao, nguvu zao wahamishie Zanzibar. Kwa kikosi cha Berkane na Simba, unaona utakuwa mchezo wa aina gani kwa pande zote mbili au kwa Simba?
Mchezo mgumu kwa Simba zaidi, itakuwa mchezo mgumu moja, kwa sababu ana lose ya goli mbili. Mashindano haya ni makubwa, ingawa kwenye mpira wa miguu lolote linatokea, lakini lazima ukiri kwamba mlima aliokuwa nao Simba ni mkubwa. Mlima aliokuwa nao kama Watanzania wote wenye uzalendo na nchi ni mkubwa sana. Kikubwa ni kuombea wana Simba wa focus wakiwa wako Zanzibar, wa focus mchezo wa fainali, lakini vile vile Watanzania wote tunapaswa kuwaombea Simba kama Watanzania wote ambao wanaweza wakatuletea mafanikio katika nchi yetu ambayo tumekosa zaidi ya miaka 60 tangu tunapata uhuru.
Msemaji alisema kila atakaenda kuangalia mechi ya Simba dhidi ya Berkane ambaye jezi nyekundu. Umeanza leo na kuvalia jezi nyekundu, rangi nyekundu, shabiki wa Yanga.
Asante sana.
Wewe ndio shabiki pekee ambaye unaisupport Simba kuchukua ubingwa huu. Kumbuka hilo, kwa sababu hata taarifa ilipotoka kucheza Zanzibar, mashabiki wengi wa Yanga walifurahi, na wewe ulikuwa mmoja wao
Mimi nasema asante sana.
kwa kuvaa jezi nyekundu kuonyesha kwamba mnyama hiyo.
Hii ni damu ya mzee, sio nyekundu. Hii ni damu ya mzee, damu ya mzee.
Dosa, maiki yangu ya lengo na hiyo nguo inatofautiana nini?
Damu ya mzee. Damu ya mzee. Itoshe kusema tunawatakia kila la heri wana Simba. Mchezo ni mgumu na ni mchezo wa kihistoria, lakini vile ni mchezo kwa nchi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari, muda bado upo na ninaamini tutakutana, tutaendelea kuzungumza zaidi. Kama mnavyojua nimetoka kwenye changamoto ya mafua na kifua, kwa hiyo bado sijakaa sawa sawa. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, leo ni Jumatano, kuna Alhamisi, kuna Jumamosi, lakini vile vile kuna siku mahususi kabisa ya fainali, kimaanisha siku ya tukio. Lakini pia kuna Jumatatu. Mwenyezi Mungu akitujalia kwa furaha nilokuwa nayo, tutakuja kuzungumza zaidi. Asanteni sana.
Pole sana Dosa.
Tukuone Zanzibar.
Inshallah, inshallah.
Utakuwepo.
Inshallah, inshallah.
Pole sana Dosa.
Asante sana.